Kwamba sisi ni Waislamu na dini hiyo tumeletewa na Mwenyezi Mungu, na manabii tumeteuliwa na Mwenyezi Mungu, na vitabu tumeletewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo leo inabidi Waislamu sisi tutambe na dini yetu. Lakini ukienda kuangalia duniani leo hamna mtu dhaifu zaidi ya Muislamu. Yaani ukiangalia kila nyanja utaona Waislamu ni wadhaifu wa mwisho. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamwambia, ewe Abadhar, itakuja wakati katika zama za umma wangu, hiyo Islamu ambayo mimi niliyekuja nayo ni Islamu ina sifa za kila aina. Ukienda kuangalia Islamu jinsi mafundisho yake, hamna mtu ambaye asiyeweza kuvutika na mafundisho ya Kiislamu. Lakini tatizo ni moja, kwamba watu watakuja vikundi kwa vikundi na watakichukua kile ambacho wanachokiona kwamba hii ni sahihi kwangu kuchukua, watakichukua kile, vingine wataviacha. Ukienda kuangalia katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anaposema ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, enyi mlioleta imani, mkikubali Islamu, mkiingia katika Uislamu, basi Islamu ni package. Hatuna haki ya kuchagua kwamba sasa sisi tunakichagua hiki tunakiacha hiki, tunakichagua hiki tunakiacha hiki. Mwenyezi Mungu anasema udkhulu fi silmi kafa. Kama umeingia katika Uislamu inabidi uikubali package mzima. Basi vile vile Islamu, kama tukichukulia kitu ambacho tunachokipenda tumekichukua, kingine tukakiacha. Kwa Islamu mtu wa nje, kwa sababu mtu wa nje anapoangalia Uislamu anajaribu kuelewa Uislamu kwa Waislamu, kwa kupitia Waislamu. Ina maana sisi ndio haswa watu wanatuangalia, alafu ndio wajua kwamba Uislamu unasema nini.